AM Online TV.
Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua Jerry William Silaa kuwa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, akichukua nafasi ya Nape Moses Nnauye ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Kabla ya uteuzi huu, Silaa alikuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Lakini pia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua Balozi Mahmoud Thabit Kombo kuwa mbunge na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano Afrika Mashariki, akichukua nafasi ya January Yusuf Makamba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Kabla ya uteuzi huu, Balozi Kombo alikuwa balozi wa Tanzania nchini Italia. Lakini pia Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua Ridhiwani Jakaya Kikwete kuwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, akichukua nafasi ya Deogratus John Ndejembi ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Kabla ya uteuzi huu, Kikwete alikuwa naibu waziri ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora. Tukisalia katika swala zima la habari, mtazamaji wa AM Online TV, na sasa twende katika habari za kimataifa ambapo Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha ugombea urais wa nchi hiyo katika uchaguzi ujao, akisema anafanya hivyo kwa maslahi mapana ya chama chake na taifa la Marekani kwa ujumla. Biden anachukua uamuzi huo ikiwa imebaki miezi minne tu kwa Marekani kufanya uchaguzi wa urais. Uamuzi wa Biden umekuja huku kukiwa na mpasuko ndani ya chama chake, wengine wakiamini angeweza kugombea tena na wengine wakisema hataweza kutokana na uzee na kuzidiwa hoja wakati wa mdahalo na mpinzani wake Donald Trump ambaye hivi karibuni alinusurika kuuawa kwa risasi. Biden amesema wiki ijayo atahutubia taifa na kueleza zaidi kuhusu uamuzi wake, ambapo kwa sasa amesema anaweka nguvu kwenye majukumu ya urais kwa muda uliobaki na amempongeza makamu wake wa urais Kamala Harris kwa ushirikiano mkubwa aliomwonyesha. Na hii ni AM Online TV, tukutane siku nyingine kufahamu taarifa na matukio mbalimbali yaliyojiri ndani na nje ya Tanzania.
AM Online TV.